Nani?
Ochola.
Ochola.
Naam.
Ilinade.
Uko sawa?
Asante.
Ndio.
Donje Islam.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpe huyo. 132 138. Kwa nini?
Qur'an.
2 138. Kwa nini? Kwa nini? Fanya haraka.
Iko pale 2
Kwa nini? 138.
inasema Uislamu
Sikiliza Jakabi, Uislamu
ni pambo la Mwenyezi Mungu
yani ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba sisi tushakuwa Waislamu.
alilotupamba, kuweni
Sikiliza, tunaambiwa na nyinyi nani nini?
kuweni na ninyi Waislamu.
Mpe mic.
Anayo.
Mwenyezi Mungu ndiye anasema muwe nani?
Mwenyezi Mungu amesema wapi?
Hujasikia?
Mwenyezi Mungu.
Hebu sikiliza tena,
Nionyeshe Mwenyezi Mungu anasema.
tusichukua tena. Umekuja jazba.
Inasema
Ndio sawa, ndio.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Mpe mic.
Anayo.
Imetaja nani?
Nimesikia imesema Uislamu. Swali langu nimekuuliza simple, nionyeshe ni Mungu.
Kwani nani anaongea katika Qur'ani?
Sijui, labda wewe niambie.
Hujui?
Naam.
Ni Mungu.
Nionyeshe.
Nionyeshe nini?
Mungu anaongea, anasema Mungu, mimi Mungu na nawaambia Waislamu ama nawaambia, sijui hamkuwa mmekuwa mnasema kuweni.
Haya, mpe huyo. 3:7 Amosi. Yaani tulia nikupeleke kisomi. Wewe ni Jakabado mpaka Japanese akatuletea JCV. Jaluo very clever. Hebu soma hiyo usikilize.
Amosi 3:7, Biblia kitabu kisichokuwa na bismillah inasema hakika Bwana Mungu,
7. Inasemaje? Haiwezi. Safi. Sikiliza vizuri venye Mungu anafanya kazi. Mungu aongee yeye? Hapana. Anafanyaje kazi?
hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Ndio. Bwana Mungu. Mungu hafanyi jambo lolote.
bila kuwafahamisha manabii na mitume siri yake.
Ndio. Nini? Nini? Mpe.
Anayo.
Mungu anatumia kuongea na manabii siri yake. Hawezi kuja kuongea hey! Hapana. Anatuma Jibril, anakuja kwa mtume.
Mwalimu, hapo awali umeniuliza niwe Muislamu.
Ukaniambia kwa nini?
Nikakuuliza tu simple, kwa nini?
Nikakupa andiko Mungu anasemaje?
Ukanipa andiko, sio Mungu. Narudia tena, umesoma andiko, kuweni Waislamu. Another simple question, nani kasema tuwe Waislamu?
Mungu
Ukajibu Mungu. Nikakwambia tena, naangojea Mungu aseme, mimi Mungu nimewaamrisha kuweni Waislamu. Ukaruka kwenda kwa Biblia. Kwa hivyo Quran haiwezi jitegemea bila Biblia.
mpe maiki.
Na bado
21:25 Qurani. Ulikuwa unadhania hakuna? Sikiliza vizuri wewe. Au unataka Mungu aongee? Kuongea tu neno moja tunazama wote.
21:25
25 Alikarimu.
inasema
Ndio. Safi.
na hakukutuma
Sikiliza wewe, Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, hatukutuma
kabla yako mitume yoyote
kabla yako Muhammad mtume yoyote.
ila kutufunulia ya kwamba hakuna.
Mpe tulimfunulia ya kwamba mpe maiki.
Anayo.
Kwa hivyo kazi ya mtume anafunuliwa maana ya nani?
Mwalimu, hii aya inasema sema.
Jibu swali rafiki yangu. Anaambiwa nani aseme?
Nani anamwambia? Ndio swali langu.
Mpe maiki. 53:3 Suratul Najmi. Wama yantiku ila hawa ini huwa. Twende kijana. 53:3.
53:3 inasema
Ndio. Sikiliza vizuri wewe, unadhania hakuna. Qurani tunaweza hubiri bila Biblia, isipokuwa tunakuja na Biblia kwa sababu nyinyi hamkubali Qurani. Soma hiyo.
53:3 inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Ndio. Ndio. Ya huyu Muhammad asemi kwa nafsi, kwa matamanio ya nafsi yake. Ndio.
Mstari wa 4 anasema
Hayakuwa haya kusema mkweli Waislamu.
hayakuwa haya anayosema ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake.
Safi. Ndio. Ni nini? Ufunuo. Mpe maiki.
Anayo.
Kwa hivyo kitu yote Muhammad alikuwa anaongea alikuwa anafanya nini?
Hapo bado tunapata bado Mungu hajaongea. Hapo ni malaika anaongea na Nabii Muhammad.
Anamwambia bado
Hapo hapo. Malaika anaongea na nani?
neno la juu bado ni same.
Malaika anaongea na nani?
Nataka uitoe hiyo statement ati Mungu anataka tuwe.
Malaika anaongea na nani?
Hatujui kama ni malaika ama ni nani anamwambia.
Mpe maiki huyo, mpe maiki, maliza. Hatujui nini, wewe ndio hujui. Soma hiyo.
Inasema mwenye uweza na yeye huyu Jibrili anaye,
Nani? Nani? Mpe maiki. Jibrili ni nani?
Jibril.
Gabrieli nani?
Hapo anasema mwenye uweza yeye Jibril.
Nani? Kwani Jibrili nani?
Sikiza, sikiza sasa. Ni nani huyo anasema mwenye uweza?
Ni Muhammad.
Ni Muhammad. Nani anamwambia sema mwenye uweza?
Ni Jibrili anamwambia aseme.
Biblia inamwambia aseme Jibril tena.
Ulikuwa unataka amwambie aseme wewe?
Si wewe umeniambia Mungu anataka tuwe Waislamu.
Chukua maiki urudie andiko, tega masikio.
Mungu anataka tuwe Waislamu.
Chakababa kizungu unatoboa lakini Kiswahili utoboi. Twende.
yaani anasumbua jinsi nilivyokuwa nikisumbua.
Bado hajui. Hajui kwanza wewe ulikuwa nani? Soma hiyo.
Inasema amemfundisha malaika anayo.
Ndio. Mpe maiki. Amefundisha Muhammad ni nani?
Mwalimu, nataka tuwe hivi.
Hebu nione Waislamu pande hii.
Wewe ndio uliniita.
Hebu nione Waislamu. Inshallah. Ah, Waislamu. Muislamu wewe. Mkristo nisalimie rafiki yangu. Mburundi kwanza huyu. Hebu kishau kidogo tu njoo nisalimie rafiki yangu. Burundi. Wapi? Aya ya Omera. Inade baba. B Omera. B. Chalo hebu ngoja, hebu Brown kuja pande hii. Kuja pande hii. Na hiyo ubishi yako ushindwe. Wachungaji kweli. Hebu mkabidhi huyu. Rafiki yangu hapa hatujakuja kubishana, tumekuja kuelimishana. Ikionekana wewe una masikio mbili, unaambiwa sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Habari yangu rafiki yako. Habari yako. Ongea na mic hiyo. Yeah? Iko on mic. Ongea sasa kijana. Hai. Yeah? Umekula umeena unafaa kuongea. Mkristo wewe? Yeah? Kanisa gani? Catholic. Asante sana. Ubarikiwe. Catholic mnaimba nyimbo na mnasema Mariamu mama wa nani? Tumia mic hiyo, sikusikii. Sio mama wa Mungu. Eh? Si mama wa Mungu. Hebu ongea kijana. Eh? Unasikika? Mimi sikusikii.
Sawa
Ina maana hataki kuongea, mpe mic.
sawa,
Unashiriki kanisa ya Catholic? Yeah?
yes,
Asante. Ndio Yesu alikuwa anashiriki. Yeah? Sikusikii mimi unajua.
ndio ndio,
Ai, ongea hivyo. Naam. Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkatoliki. Yeah?
naam.
Yesu hakuwa Mkatoliki rafiki yangu. Yesu alikuwa Muislamu. Wakati wa Yesu hakuna kitu kama Katoliki. Katoliki imeanza Italy na ni janja la janja ule. Wewe ni mwanafunzi, hutaki upotee. Kuwa Muislamu rafiki yangu. Twende paradise tukakunywe supu na Yesu. Yesu alikuwa anaenda msikitini, alikuwa anapeleka kichwa chini. Unajua venye Yesu alikuwa anaomba? Mpe maiki 6:9 Mathayo. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Waachana na huyu mkorofi anaitwa Charo, kazi yake anapinga mpaka kitu hadharani.
6
Macharo, wewe siku ya mwisho Qurani inasema wewe mkiwa jehanamu na wafuasi wako watakuwa wanasema wao uongezewe adhabu yao juu. Soma hiyo andiko. Umpe Charo, amechemka sasa.
6:9 inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Wapi? Nini? Ufalme safi. Kama mpe maiki.
Anayo
Yesu anasema tutimize mapenzi ya Mungu wapi? Yeah? Kama wapi? Kama wapi?
hapa duniani.
Asante. Kwa hivyo kuna mapenzi ya Mungu yanatimizwa wapi? Yeah? Unajua hiyo mapenzi ni gani?
Nani wako huko mbinguni? 7:11 Ufunuo. Fanya haraka, tafuta koki. Fanya haraka kijana. 11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo inasema
Ufunuo. Sikiliza hiyo, inakataa, wachungaji wengi wanaikataa. Isikilize hiyo. Ndio.
7:11, na malaika wote walikuwa wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, wakaanguka kifulifuli mbele ya kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Ufunuo. Ndio. Safi. Za cha hey. Ndio. Wenye safi. Ndio. Wakafanyeje? Mungu mpe. Kwa hivyo malaika huko mbinguni wanasujudia nani? Yeah?
Mungu, Mungu.
Mungu. Unajua maana ya kusujudu? Hujui, hata mimi sijui, lakini Biblia inajua. Hebu mfungulie 34:8 Kutoka. Fanya haraka tuangalie kijana maana ya kusujudu, alafu uone venye Wakristo mnapinga Yesu hadharani. Ehe. 8 Kutoka.
34:8 inasema Musa akafanya haraka
Ndio. Musa akafanya karaka akarukuu. Kijana angalia hapa, Musa akarukuu.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa, kichwa ni hii.
hata nchi akasujudu.
Nchi ni hii. Mpe maiki.
Anayo
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi? Na Yesu anasema tutimize mapenzi ya Mungu wapi?
hapa hapa
Kama malaika wanavyofanya nini? Ya kupeleka kichwa wapi? Wewe unafanya hivyo? Wewe unafanya hivyo? Haufanyi hivyo. Kwa hivyo ufuati nani? Kwa hivyo ufuati nani? Haufuati nani? Yesu. Na kama ufuati Yesu, siku ya mwisho unaenda wapi? Jehanamu. Uko tayari kwenda jehanamu? Kwa hivyo lazima uanze kupeleka kichwa wapi? Watu wakikuona umeanza kupeleka kichwa chini watasema umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Islamu.
Nasema hivi, kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Waislamu.
Saa ngapi?
Saa hii
Saa ngapi rafiki yangu?
sasa hivi
Takbir Islam. Takbir. Yaani hii mnacheza nyie. Unaona huyu kijana ameona ukweli lakini anasema hapa. Hebu chukua maiki kabla uondoke, chukua maiki. Chukua maiki. Kumbe tumepata mapenzi ya Mungu duniani inafaa kutimizwa kwa kupeleka kichwa wapi? Ongea na maiki.
Chini
Safi kabisa. Wewe unapeleka kichwa chini? Ina maana utimizi mapenzi ya nani? Kwa hivyo unapingana na nani?
ya Yesu.
Na mpinga Kristo anaenda wapi? Ngoja nikupe zawadi ya mwisho uondoke. 3:11 Luka. Sikiliza hiyo zawadi ya mwisho. Wewe si lazima, lakini tushakufikishia. Sasa hivi ukiondoka duniani hakuna kushika Muislamu wowote hapa mashati siku ya Kiyama ama Muhammad.
3:11,
Ukweli umeona, wewe endelea kupinga ndio uwe Mkristo mzuri.
3:11.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mwenye kanzu mbili.
Naam. Hebu mpe huyo. Unajua kanzu ni gani?
Leo mimi navalishwa na Waislamu.
Kwani hii ni gunia?
Hapana,
Hii ni nini?
hiyo ni kazi.
Asante. Mpe maiki huyo.
Yesu akasema, mwenye kanzu mbili na ampe mwenzake moja.
Ndio. Mpe maiki.
Anayo.
Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Kama huna upewe, kama huna upewe, mimi nayo
Eh? Uko nayo wewe. Kwa hivyo upewe nini?
kanzu, kanzu
Eh? Uko tayari? Eh?
bado
Bado. Kwa hivyo unaendelea kupingana na nani?
na Yesu, Yesu
Eh? Unataka kupingana na Yesu mpaka lini rafiki yangu?
kesho
Eh? Hebu chukua maiki hiyo. Sema bismi. Kaa chini. Shika mkono na mkono wa left mic.
Fanya hivi kidole. Uko tayari kukuwa Muislamu, kuamini Mungu ni mmoja na uamini Yesu, uanze kupeleka kichwa chini na uvae kanzu kama Yesu? Yeah? Bado. Kwa hivyo hutaki kufuatana na nani? Yeah? Asante. Na Yesu anasema kama hutaki kufuatana na yeye, huna uzima wa nini? Huna uzima wa nini? Wa milele. Kwa hivyo uko tayari kwenda jehanamu. Asante. Maiki imekuwa moto. Takbiri Waislamu. Hebu nione Waislamu wangapi wako kwa mkutano inshallah. Ah, unajua Wakristo wajali wa kanisani wanakuja wanajificha. Rafiki yangu Muislamu. Ah. Naam. Yupi huyu? Huyu ako Hunters. Wewe Muislamu? Hebu nisalimie rafiki yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Niko huko na Mola mbaya. Unanibamba mbaya. Hebu nione mwenye huko pia huyu. Muislamu. Salimia rafiki yangu. Nagonga hii mic, hebu nyanyuka kidogo. Njoo huku. Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Eh? Alex, kama huyu rafiki yako huyo. Mkristo.
Kristo kabisa.
Ah, hao ndio tunataka kabisa. Hata huyo alikuwa Mkristo, mimi wengi tu. Hebu nione Waislamu hapa. Inshallah. Ah, inshallah. Ah. Kuacha kujificha, mimi sikuiti. Usijifiche rafiki yangu na mwingine. Hebu mpatie huyo. Rafiki yangu anakuita nani?
Nicholas.
Ongea na nguvu.
Naitwa Nicholas.
Safi kabisa. Kanisa gani?
PAG.
P?
PAG.
Ehe, una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Nisikia hapa kwa mkutano,
Eh.
lakini sina swali hata huyu.
Ah, wewe. Kama una swali kuwa Muislamu, ina maana umekubaliana na mafundisho ya Waislamu.
Wacha tuendelee na
Umeendelee na nani? Mpe mic huyo rafiki yako. Alex, chukua mic. Alex, kanisa gani wewe?
AIC.
Eh?
AIC.
AIC. AIC. Aha. Mkristo kabisa. Unaendaga church rafiki yangu?
Eh, eh,
Eh? Aha. Sunday ama Saturday?
asante.
Sunday. Kuna mahali Biblia imesema Sunday uende church?
Haijataja, lakini
Eh. Aha.
kanisa
Eh.
inategemea na wewe mwenyewe,
Ongea na nguvu.
inategemea na wewe mwenyewe,
Aha. Kanisa inategemea na wewe mwenyewe.
na wewe mwenyewe.
Unajifunza kwa Yesu ama kwa wewe mwenyewe?
Hmm?
Tunajifunza kwa Yesu ama kwa kichwa?
Yes.
Kwa Yesu. Kuna mahali Yesu alienda church?
Huo wakati hakukuwa na kanisa,
Takbir.
kulikuwa na masinagogi huo wakati.
Asante kabisa. Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni kanisa ya huo wakati.
Asante. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho nani?
Roho
Wanaweza kosea?
Roho Mtakatifu.
Wanaweza kosea? Hebu mpatie haraka haraka hiyo asome mwenyewe. Mpe Bible. Chukua Bible Alex hiyo uangalie nini maana ya sinagogi. Soma. Soma. So,
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe sinagogi kwa Kiswahili ni nini?
Kulingana na mwandishi
Ni nini?
ni msikiti wa Wayahudi.
Asante. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kulingana na mwandishi,
Kulingana na mwandishi aliongozwa na Roho wa nani?
hao waliandika sio wa huo wakati, sio huo wakati.
Takbir Waislamu. Takbir.
Hawa
Takbir. Hebu ngoja kidogo kwanza tutukuze Mungu. Chukua maiki Ibrahimu usikilize. Kunja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Takbir. Takbir. Kijana amekuja amesema wenyewe waliandika Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu. Ikafika ikaoneshana Yesu msikitini, kijana anasema hawa si wa wakati huo. Hawa ni wa wakati gani? Na Biblia hiyo hiyo ndio mnasoma kanisani. Naomba Waislamu nirudi kwenye dakika mbili inshallah taala. Tusiangalie. Imejaa. Tano. Unasoma mpachano. Chukua maiki. Uko na swali lingine?
ile swali.
Sauti imeenda wapi?
Ile swali nilikuwa nalo haukunijibu.
Eh. Ah, huko haturudi, huko haturudi. Una swali lingine una?
Kwa dakika 2 sina ingine, sina ingine.
Eh? Kuwa Muislamu. Patie huyo. Patie huyo mwenye simu. Rafiki yangu, uliza swali.
Naam.
Mimi naona wewe ni mzuri, utakuwa tu Muislamu.
Wewe pia naomba uwe Mkristo.
Mimi nilikuwa Mkristo.
Sasa ulitoka kwa nini?
Kwa nini nilitoka?
Na hiyo si swali langu.
Oh, sawa.
Umeniuliza swali.
Uliza sasa.
Niko na swali simple sana.
Uliza.
Kila siku mnafundisha hapa, unajua hapa tumekuja kufundishana.
Ndio.
Mnafundisha sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe.
Yesu alikuwa Myahudi.
Ehe.
Yesu aliingia sinagogi.
Ehe.
Swali langu linakuja as follows.
Eh.
Somewe Korani
Eh.
5:51, alafu niulize swali.
5:51. Kijana wangu atauliza hiyo swali.
Haya, kwanza kabla hiyo jibu unaitaka, kwanza Waislamu.